Oh my God.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
At least sasa inakaa nyumba, si kaa venye ilikuwa ati mtu apigwa simu akiwa hapa anasema ako Muthurwa.
Odi odi.
Yo yo, mwase rada rada. Safi safi manze, long time bana.
Bana.
Manze, last hadi sijui nilikuoneanga wapi. Si madhara ile time fulani ulikuwa umekaa kuniomba viatu za shoot. Alafu nao kumbe ndo fisi zimetoroka game. Oh, by the way, ndo nikadandia Land Cruiser ya makarao. Bas, manze usikie tangu hiyo siku sijai kuona. Buda, nilikuwa jela mtu wangu. Jela bro, yani umekuwa hadi mfungwa. Manze na ndo ilikuwa tu time mama anajifungua. Yani yako huko anajifungua na wewe unafungwa. Imagine wewe unadhani hiyo kitu iliniuma aje. Uliumwa aje? Tuache jokes wale na tunaongelelea kitu si. Ai, sasa una jam nini za basi? Buda usiniambie ulianza kunyongana. Si buda manze usikive nilidandia Land Cruiser nilienda nikienda. Yeah, serious ungeambia ni fisi unatoroka. Niliwaambia nakimbizwa na fisi wanisaidie. Alafu umesa ilikuwa madhara, alisema mimi ni rehab nimetoroka. Prince bro, ungepeleka hata hiyo rehab uulize kama ashai kuona.
Na si tulienda.
Alafu si wazimu fulani hapo akanirukia afande na yeye akasema sasa ina haja ya kufika kwa reception. Hii ni evidence enough that mimi ni mmoja wao.
Na si
Wangekuacha rehab sasa mbona wakupelekea hadi kotini? Si walianza kusema hapo ati mimi ni ofisi imetoroka, sio hatuna tofauti. Ati na risk maisha ya watu naweza anza kuumana anytime.
Oh my God.
Na wani tena yote unaongea na wao wewe si wazimu. Ai, si sasa kuna ukarao mwingine mbaluya mwenye alianza kusema ati sijui nanuka bangi. Lakini buda uvutangi harufu ya bangi unatoa. Nashuku ni juu nilikuwa nimepitia kwa Brown nikakula zile stuff fulani zubaki kwa sufuria ya ugali na kuharibia zilikuwa zimeungua. Sasa nadhani hiyo ndio ilifanywa asikie nikaa nanuka bangi. Wewe wenyewe umaskini itakuja kukua. Sasa mpaka leo nani ukule hizo vitu? Ninja mtu wangu kwanza ni ile ukipumua unasikia hadi kitovu ikiwizo. Okay, ni sawa nakuelewa, lakini ungewaambia wakusachi. Nilisachiwa wakanipata na kijiko kwa mfuko. Sasa hapo ndo akaamini mimi ni wazimu. Sasa nikachajiwa na life threatening crime. Mungu wangu, na sasa ukaka huko for how long? 48 months. Hiyo ni 4 years. Yaani budo huku nje kumbe unateseka na hata mtu hawezi sema.
Oh my God.
Manze sasa ilibidi nianze maisha kutoka kwa ground. Kwa ground umesema ulikuwa na mama na kuharibia hadi alikuwa na mtoi. Wewe si nilienda nikapata hadi mtoi ameingia trend ya lookalike. Wewe hata kwani hapo anafanana na wewe? Wapi mtoto mwenyewe ukimwangalia ni mzee na ako na miaka 4. Mapua na masikio exactly kaza kiateka. So budo ulikuwa unacheza.
Oh my God.
Unauliza unaniambia, si ilibidi tu nianze maisha upya nafanya mademu ananikataa. Sasa hata we buda naye anaweza kukaribia ukiwa umekonda hivi, si utamdunga? Kwani unakula nika unakula kiapo? Buda mimi ufinya. Kasa hii asubuhi nimekula tu mayai tatu na mkate nusu na ni kitambi tu inamea. Wewe basi nika uko na marasmus, tunafaa tukupeleke hosi. Aizi nikipiga tu mazoezi wiki mbili ama tatu utaanza tu kusikia nafanana na Rambo. Alafu rada, kwani wasee wako si niliacha tunaka mkupatana hapa kwako ama hata umenikumbusha, acha hata nipigie musti, niliacha ameniambia yako karibu kufika. Bebe hebu mpigie umwambie nikamie na dawa manze nasikia naumwa na kichwa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kwani ulitoroka na demu ya mfungwa? We, nini inaendelea?
Do me like this?
My Lord, I wonder.
Wewe chunga usiniume. Buda nakwambia ni ile usingizi unasikianga mgonjwa inasemekana amekufa anaenda kufufukia moja. Mzee si umelala tu saa hii. Unasema nini? Nilikuwa nishafika Kinoo naendesha tinga tinga iko na taa za baiskeli. Hata ni askari nimekanyanga nikaamka. Buda unafaa kuombewa. Kumbe unakuwa na ndoto weird weird. Inaeleweka mimi ni mwanaume. Alafu rada kwani leo tuko na free ngapi? Ati free sasa ni lesson ya siari. Na kwani ameendea Yesu? Si kawaida yeye kuata lesson. Nasikia fununu zikisema alionekana akikimbizwa na mbwa jana jioni. Na kwani alikimbia hadi akapotea njia? Sasa alifanya nini mbwa za wenyewe?
Oh my God.
Aya, huku notice jana staff room hakukuwa na chakula. Nasikia zile nyama zilibaki jana. Ni alibeba na instead of kupanda gari ende kwake aliamua kupitia msituni. Little did he know, yani hata mbwa koko zinanga heshima kwa mtu wa Mungu. Hata kaa we ni dogi na umelala njaa siku mbili alafu mtu apite hapo na nyama unaweza mwacha. Na ningepita hadi na hizo miguu kwanza, rabies baadaye. Si unaona sasa mimi sijui kama aliepa ama nini ilifanyika, lakini tutaambua tu leo pare.
Oh my God.
Ule naye niko sure alienda kusimamia Abuja Nigeria. Unajua na kwanga mkali. Nenyewe marathon runner. Anyway, sasa mimi niendelee na hii kazi alituachia before akufe. Wewe acha, kwani kuna kazi alituachia? Je, unauliza si alipatia zile maswali karibu 15 za disciples. Ah, kumbe ni hizo hizo nilimaliza kitambo. Na si unipe nikopi. Hizo unataka kukopi nini? Umeshindwa kujibu gani? I see hapa imenilemea namba 6.
Which disciple betrayed Jesus? So easy, Moses. Sio easy ati Moses. Kwani watu wakisoma Biblia unakwanga kusoma gazeti ya nyama? Wenyewe maskini akipata matako uliambu hata yani hata hujui jibu na nikikwambia unaanza kupayuka payuka. Buda si mimi nakwambia hata kama sijui Moses hakuwa disciple wa Yesu. Alikuwa brother. Si sijui tuseme alikuwa nani kwake, lakini wewe tujua Moses hakuwa disciple wa Yesu. Ai, ama wewe ni pagan utapinganaje na mambo ya Mungu? Ama wewe ndo shetani? Ni ukweli akili ni nywele lakini huu ni kama mimea nyasi. Nepia grass kwani. Hata hatuendi mbali tuulize pastor, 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 na alipiga Yesu kimunju akashtuka. In the Holy Book, when you look at the Old Testament, the book of Matthew chapter 10 verse 2.
What are you saying?
Ama acha tu nimekumbuka. Akianzanga hivi hapa lazima sadaka mtatoa. Situulize Musyoka. Nani Musyoka? Huyu hata achane, hata anaweza sema ni Adam. Anakwanga na shida, hata nilisikia alijaliangwa hizi.
Oh my God.
Buda, sasa stories zingine kaa hizo za wamama unatoa ngapi? Ni connection mtu wangu, cheki chopi. Na alipiganga Yesu kimunju akastuka. Judas Iscariot is the one who betrayed Jesus with 30 pieces of silver. Oh, nimekumbuka by the way, ni Judas. Na kwani musoma Biblia gani? Angalianga cover, labda ni ile hawajakoya. Usikuwe fala, ndio jibu umepewa, andika. Sasa unajamu aje? Na amesema nimejanga. Basi ni GB namba 12. Uko na ngapi? Ai buda, sasa pesa tena inatoka wapi? Ai wewe, sasa mimi nikujibie maswali na tunakanga na wewe hapa tukifunza. Na sasa kwani kukaa na wewe hapa inamaanisha naelewa kenye inafunzwa? Juu masikio ulipoanza kuingiza upepo kwa kichwa, si ndio? Sasa umeanza gani? Fanya kazi yako, ukianguka utauliza. Na hivyo ndo umeringa. Nimekublutik, do your work. Hata sijui nakubembelezea nini na unaita Moses disciple. Hatu unasema kwani ulipoa masikio ingishangi upepo kwa kichwa. Unaye kwani amegeuzwa fisi unacheka? Siniuka nduthi ananichekesha sana. Usikii jana akiwa kwa jam Githurai ameamua kununua helmet. Sasa ndo anatoka nje kwa jua. Anashangaa mbona kichwa inakuwa moto peke yake, kumbe aliuziwa sufuria. Na kwani hiyo familia mwenye kuwaroga alienda vacation? Si ni juzi tu bibi yake amenunua gas kufika hapa ni mtungi ya busa. Mnasikianga tu huku nje na waambia muombe, mnadhania ni sadaka yenu na taa. Ai buda, hii maisha ni kukaa rada. Ai buda, hata ukairada aje lazima tu kuna kamtu kako pahali katakutoa. Wallahi si ati nini. Alafu buda mimi niko maubao, sio umeamua leo tukule. Ai leo mimi nimeshiba, sijisikii kukula. Yaani buda umetoka sherehe. Yaani mimi niko tu hapa na kufa njaa, na ngojoka mnaka kitu tupike, kumbe umetoka sherehe. Sasa ubaki hapo ukinyethe, mimi nikutafutie chakula. Ai buda, kwani mabro kwa kazi gani? Sasa kuishi na wewe kitatu nisha kwa brother yako. Kwani unadhanianga nilikuwa dog? Ai buda, usikuwe hivyo. Si labda hadi nimemaanisha brother in Christ. In Christ gani na hujaokoka? Ai, nani alisema buda mimi hadi nimebatizwa. Kabatizwa na nini juu si maji? Naweza batizwa na nini ingine kasi maji? Ai sijaba wewe vile nakujua ukaingizwa kwa maji unakufa on the spot. Ai buda, hebu tuache story mingi. Mimi sina nguvu ya kubishana, mimi niko njaa. Asiwambie ukatafute chakula. Buda, kwani unadhania sasa ni 19 BC ati nitatoka na mshale nirudi hapa na sungura? Ai wewe na njaa siku moja hizi kakuwa. Fanya hivi, enda kwa mama Njeru mwambie akupatie soda na mkate nitalipa. Yaani umeamua nikuleka high school yako je? Ngoja, kwani nyinyi games mlikuwa mnapewa soda na mkate? Ai umesahau wapi story? Leo ulisomea kwa matajiri. Ai soda na mkate matajiri, kwani nyinyi mlikuwa mnapewa glucose tulambe? Na wenye walikuwa njaa sana walikuwa wanapewa matunda fulani za msituni. Buda, kwani wewe ni wa kitambo aje? Kwani ulikuwa soma na kina Koikoi? Buda, ni life, maisha ilikuwa ngumu hizo time. Wazimu afanya nini hapa? Baba, unafanya nini hapa? Mimi ni mzae. Nilikwambia tu siku moja nitajileta. Sasa ndio nyumba ulikuwa unaniambia ni ya 12. Ni iko karibu na barabara. Hiyo yenye inavalishwa hadi punda viatu ndio unaita barabara bwana. Ukumba hizi inakaa store ya ndoma uko sio hapa tucheze. Ai, manyumba baba huku ni expensive. Hata ulize huyu best yangu. Anafanya nini hapa kwanza? Amekuja kuomba chumvi. Mtu anaomba chumvi si ni kifo amebakisha kijana. Huwezi afford chumvi. Ni uchumi mzae. Kwani hauna wazazi? Ai, niko nao. Hebu nipatie namba niwaulize. Yaani hawa kwa Nairobi wanakula kuku na mtoto huko ana survive na chumvi. Huyu sasa ameanza gani? Wachana nao tu, mimi niko sawa. Uko sawa aje? Unaona vile umekonda, si hata mbavu itaanza kufinya roho kufia hapo. Wananipenda nikiwe hivyo, achana nao. Siwachi 07. Okumba, siwaambie babako ukweli. Kwani Okumba ndo amekram namba ya wazazi wako? Hapana, huwa tunaishi na yeye. Mungu wangu, Okumba umeanza mambo ya LGBT. Ai, baba ni Arif, tusingekuwa ni demu ungekuwa hata ushanimaliza saa. Unadhania sasa ndo nitakubakisha? Yaani nimekuwa nikilipia nyangumi ya mtu rent. Ai, wewe mimi si nyangumi, naitwa Kevin. Iko hivi Kevin, nataka nikifumba na nifumbue macho. Nipate mpaka harufu umeenda nayo. Ai, sasa niende aje na watu unashikania rent tao mbili mbili. Saidia nitaua mtu.
Nilijua tu bei ya kibanda. Okumba, nimekuwa nikilipa nyumba gani hiyo 12,000? Ni vile hii mwezi tumepewa ofa baba, inakwanga 12,000. Oi, simu nishikilie Kevin, ushaona mtu amepigwa kofi ya shingo? Hapana. Very nice Okumba. Leta hiyo shingo hapa nani aone.
Baba, I can explain.
Una explain nini? Leta hiyo shingo hapa ama nitoke hapa nje nirudi na slash.
Oh my God.
Okumba, ni mimi unasikia time? Baba pole.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ulikuwa unaenda wapi? Mambo ya watu wawili usiingilie.
Wakamwacha akiwa paralyzed.